Audhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi hamdan kathira tayyiban mubarakan fihi kama yuhibbu rabbuna wa yarda, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa alihi wa sahbihi wa man tabahu bi ihsan ila yawmiddin wa ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rahma na amani kiongozi wa huu umma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Naam, ndugu zangu katika imani, naingia katika ukumbusho katika masiku haya matukufu, na leo tukiwa ndani ya tarehe 5 ya Dhulhijja 1447 Hijiria, ikiwa zimebakia siku 5 kukamilisha masiku 10 matukufu ya mwanzoni mwa mwezi mtukufu wa Dhulhijja. Sababu za kuchinja ni ihya lisunnati nabiyuna Ibrahimu alayhi salam. Sababu ya kuchinja ni kuhuisha sunna ya baba yetu Ibrahimu alayhi salam, indama ibtalahu Allahu subhanahu wa ta'ala bidhibhi ibnihi Ismaili alayhi salam, wakati Allah tabaraka wa taala alimtahini kwa kumpa amri ndotoni ya kumchinja mwanaye Ismail alayhi salam. Fastajaba liamri rabbihi bikulli iman wa taslim. Ibrahimu alayhi salam akawa ameitikia amri ya Allah tabaraka wa taala kwa kila namna ya imani, na akawa amejisalimisha katika hilo na akatekeleza. Hiyo ndio sababu ya kuchinja, ni kuisha sunna ya nabii wetu Ibrahimu alayhi salam, lakini kadhalika ni sunna ya manabii waliotangulia akiwemo mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Al-udhiya yafaa katika wanyama haraka haraka wa aina nne. Mnyama wa kwanza ni ngamia, na kwa sharti yule ngamia au amefikisha miaka 5 au zaidi. Na mnyama wa pili ni ng'ombe. Ng'ombe kwa sharti au ametimiza miaka 2 au zaidi. Na mnyama wa tatu ni mbuzi. Mbuzi pia kwa sharti au ametimiza miaka 2 au zaidi ya miaka 2, mwaka mmoja au zaidi ya mwaka mmoja. Lakini kadhalika mnyama mwingine ni kondoo. Kondoo au ametimiza miezi 6 au zaidi ya miezi 6. Lakini wanyama wote hao wasiwe na ira alba'in, yani wasiwe na tatizo lililokuwa wazi. Kama watakuwa na tatizo, basi liwe ni tatizo ambalo halifahamiki. Asiwe amekatika pembe, asiwe ana chongo, asiwe anaumwa sana, asiwe mgonjwa. Kwa hiyo haya ndiyo masharti ya hawa wanyama, na hawa wanyama wanne ndio ambao tumesuniwa kuwachinja katika Idi kubwa. Kila mnyama anapozidi kuwa na thamani ya juu na ubora wake unakuwa uko juu zaidi. Ngamia, hata namna ya kumchangia ngamia lazima watu wawe kuanzia watu 10 ndio wanaweza kuchangia kuchinja ngamia mmoja, au mtu mmoja tajiri sana ambaye ana uwezo wa kumnunua ngamia, kwa sababu ngamia wana bei sana, wako ghali sana. Kwa mnyama anavyozidi kuwa bora na ghali, ndivyo anavyozidi kuwa na ubora mkubwa sana. Lakini kadhalika ng'ombe anachangiwa na watu 7 au mtu mmoja mwenye uwezo amnunue peke yake. Kwa hiyo ng'ombe ana thamani kuliko mbuzi, lakini kadhalika mbuzi kuja kondoo. Vile mnyama anavyozidi kuwa na thamani ya juu ndivyo na ubora wake unazidi kuwa uko na thamani kadhalika. Ngamia umemkosa ng'ombe, kwamba ni mnyama gani katika hawa ambaye anafaa kufatia? Wanasema kondoo ni bora zaidi dhidi ya mbuzi. Kondoo ana ubora mkubwa kuliko mbuzi, kwa sababu Allah tabaraka wa taala alipotoa amri ya Nabii Ibrahimu alayhi salam amchinje mwanaye, alipotekeleza amri hiyo, basi alimuokoa kwa kumleta kondoo ambaye alitoka peponi, ndio akawa ameokolewa Nabii Ismail, akachinjwa kondoo badala yake. Kwa hiyo kondoo unapomchinja badala ya mbuzi ni bora zaidi. Kondoo ni bora kuliko mbuzi katika thamani na katika ubora, lakini ni moja katika wanyama ambao manabii wamechinja. Kuchinja ni ibada kubwa sana. Kwanza unapochinja umetekeleza amri kuu ya Allah tabaraka wa taala, umejisalimisha kwa kila hali ya kiimani kwamba umefanya ibada ya kumpa zawadi Allah tabaraka wa taala. Naye Allah tabaraka wa taala katika Qur'an anasema lan yanala Allah luhumuha wala dimauha, Wanaochinja Allah hachukui nyama zao wala maini yao ya wale wanyama, walakin yanaluhu taqwa minkum, lakini anachokipata Allah tabaraka wa taala ni ule uthubutu wa kuingia katika ile ibada ya kiimani iliyokuwa kubwa ya uchamungu. Kwa hiyo ndio Allah anachukua kutoka kwa mchinjaji. Kwa hiyo faida ni kubwa sana. Al-udhuhiya walaysat mujarradu adhibh lilhayawani, na kuchinja hichi kichinjo si kuchinja tu basi imeishia kuchinja, bali hiya ibadatun adhima, bali kuchinja ni ibada kubwa sana katika ibada kubwa. Yudhhiru fiha almuslim ikhlas lillahi tabaraka wa taala, anapochinja muislamu anadhihirisha kwa Allah tabaraka wa taala kwamba ana ikhlas mbele ya Allah tabaraka, maana ana imani ya utakaso kwa Allah tabaraka wa taala, wa atba'u lisunna, lakini pia anaonekana kwamba anafata mafundisho na mwenendo wa manabii waliotangulia. Hizo ni moja katika faida za kuchinja. Watausiatu ala ahli walfuqara walmasakin, lakini kadhalika anawapa furaha na nafasi kubwa ya wao watu kujisikia. Kwa mfano familia wanakula nyama zile, wanafurahika, wanaona raha katika familia kupata vile vitoweo, lakini kadhalika mafukara wale anaowagawia kuna faida kubwa. Lakini maskini wale ambao wana uwezo wa kupata nyama, mtu anakaa mwaka mzima hajala nyama, lakini wewe umechinja umemgawia, anajisikia kidogo kuna mabadiliko makubwa na furaha kubwa sana katika maisha yake kwa wakati ule. Kwa hiyo haya ndio moja katika mambo ambayo yamesuniwa na yanaleta faida kwa mtu mwenye kuchinja, na ni sunna pia kwa mchinjaji aliyechinja yule mnyama ale ndani yake, ale katika yule mnyama na wengine agawe, kama inshallah anaweza kutosheleza kuweza kugawa kwa maskini na mafukara na familia yake, ni aula zaidi kula katika wale wanyama ambao wamechinja. Miongoni mwa faida, faida ni nyingi, faida ni nyingi. Miongoni mwa faida za kuchinja kadhalika ni kuleta furaha. Inaleta furaha kwa yule uliyemgawia, inaleta furaha na mapenzi makubwa. Na kumbuka, asili ya nafsi ya mwanadamu inapenda yule ambaye anaipa kitu. An-nafsu majburu ala man yukrimu, yani nafsi asili yake imepambiwa kwa yule ambaye anaikirimu. Unapomkirimu mtu basi anakupenda na kuwa karibu na wewe, mpaka baadhi wakasema akrim laima tamlikuhu, kwamba unapomkirimu hata mtu muovu tu ukampa kitu, basi umepata nafasi ya kummiliki na kupata mawazo yake na fikra yake na kujua lengo lake na baya lake, kwa sababu unamkirimu. Kwa hiyo takrima zile zinazopatikana katika idhahi zinaleta mapenzi na ukaribu kwa watu uliokuwa mkubwa sana. Lakini pia miongoni mwa faida ya hilo ni kwamba kuchinja kunaleta kuonesha kwamba unatangaza sheria ya Allah na dini ya Allah na nembo ya Uislamu. Ile kuchinja tu ni shaair, ni moja katika kutangaza zile sheria ya Allah za Allah tabaraka wa taala ambazo hazipatikani ila kwa yule mtu ambaye hili jambo liko moyoni. Unaona, kuna watu wengi wana uwezo hawezi kuchinja, kuna matajiri hawezi kuchinja, kuna watu wengi tu wanawasa. Na Muislamu mwingine ukimwambia bwana hujachinja, anakwambia ah, mimi sina uwezo. Lakini Idi kanunua nguo za familia yake karibia za milioni nzima, na mnyama labda ni 200,000, 150,000, ameshindwa kabisa kuchinja mnyama wa 150,000, lakini kafanya gharama ya sikukuu zaidi ya 500,000. Kwa hili linaonyesha kwamba kuchinja si kuchinja tu, kuchinja ni jambo linalotoka moyoni, ni imani kubwa sana na ni kuhuisha moja katika alama za Uislamu na kumjua Allah tabaraka wa taala. Ni tauhidi iliyojikita katika moyo wa Muislamu. Hizo ni moja katika faida za kuchinja. Na kwa kumalizia tu, Waislamu waangalie kama tunashindwa sisi kuchinja wanyama kwa muda huu, ni wazima wa afya, tuna mikono, tuna miguu, tuna macho, tuna akili, tuna elimu, na inafika ndani ya mwaka mzima amri ya Allah tabaraka wa taala ya kuchinja inashindikana. Je, mathalan imagine huu mtihani aliopewa Nabii Ibrahimu alayhi salam ndani ya ndoa zaidi ya miaka 80 ya ndoa hajapata mtoto, na baada ya miaka 80 ya ndoa Allah tabaraka wa taala anampa mtoto wa pekee Ismaili alayhi salam. Yule mtoto anafikia umri wa yeye kuweza kutoka naye sehemu kwenda sehemu, kutoka naye nyumbani kwenda sokoni akarudi, umri wa sai. Anafikia umri ule mtoto Allah tabaraka wa taala anamletea kupitia njozi, anamletea amri kwamba amchinje yule mwanae, kwa kuwa anampenda sana, basi amtoe kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Na sisi tunapenda pesa sana, kama Allah alivyosema, tuhibuna almala hubban jamma, ninyi mnapenda mali mapenzi ya kukumbatia, mapenzi ya ndani sana. Sasa kwa kuwa unapenda mali, unapenda pesa, uzitoe hizo pesa ununue mnyama kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, useme Allahu akbar, hadha anni wa an ahli, useme e Mwenyezi Mungu, huyu mnyama nimemtoa kwa ajili yangu mimi na familia yangu. Umchinje yule mnyama, mpe zawadi Allah tabaraka wa taala. Kwa hili ni jambo kubwa, lakini Ibrahim alayhi salam akatekeleza ile amri bikulli imani wa taslim, kwa imani ya hali ya juu, akajisalimisha kukubali kumtoa mwanaye Ismaili alayhi salam, na akamwambia mwanaye, ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahuka fanzur madha tara, mwanangu mimi tayari nimeona usingizini, amri ya Allah inanijia inasema nikuchinje. Mwanangu ni wewe peke yako, nakupenda sana, lakini amri ya Allah inasema nikuchinje. Madha tara, mwanangu unaonaje? Ismaili alayhi salam asema, ya abati fa'al ma tu'mar, baba fanya ulivyoamrishwa. Kama ni amri ya Allah fanya ulivyoamrishwa. Satajiduni insha Allahu minas salihin, utanikuta Mwenyezi Mungu akipenda minas salihina, mimi nimeshatangulia nimeshakufa katika wema, utanikuta katika wema. Falamma aslama watallahu liljabin, Allah tabaraka wa taala asema baada ya kuwa amejisalimisha na amekubali kumchinja na mwanaye amekubali kuchinjwa, amemwelekeza tayari kibra, amempeleka sehemu ya kuchinja machinjioni. Wanadainahu an ya Ibrahim qad saddaqta ruya. Alipotekeleza ile amri kwa imani na kujisalimisha na kwa yakini, basi Allah tabaraka wa taala alimuita, ewe Ibrahim, qad saddaqta ruya, kwa kweli umetekeleza amri yangu ya ndoto kwa kumchinja mwanao. Inna kadhalika najzi almuhsinin, na elewa hivyo ndivyo ambavyo tunavyowalipa wema wale wanaofanya ihsani, wanaofanya ibada ya ihsani kama hii. Inna hadha lahuwa albalau almubin, huu ulikuwa ni mtihani kwako mkubwa. Sasa kama leo sisi tunashindwa kuchinja mbuzi, kondoo, ng'ombe, ngamia, na tuna uwezo wa kukusanya pesa ndani ya mwaka tukanunua nyama tukachinja. Je, una mtoto wa pekee umempata baada ya ndoa kwa kutaabika sana, amri ya Allah nitakuwa mchinje. Imagine tungeweza? Hili ni jambo la imani. Ndio maana watu wana uwezo wa kuchinja wachinji. Ndio maana watu ni matajiri lakini hawachinji, wanaona kwamba watapunguza mali zao, watafilisika, au hili jambo hawajui umuhimu wake. Lakini unapotekeleza jambo hili umeungana na manabii waliotangulia, umeungana na Nabii Ibrahim alayhi salam. Tumuomba Allah tabaraka wa taala atakabalia ibada hizi, na wote wenye kuchinja mwaka huu inshallah, awa Allah apokee ibada zao na apokelee vichinjwa vyao biidhnillahi tabaraka wa taala.